إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. ويقول الله سبحانه وتعالى: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ameweka wazi katika kitabu chake njia za kuupata utukufu hapa duniani na kesho akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana yuridu al-izzata ay fi ad-dunya wal akhirah falillahi al-izzatu jami'a, yoyote anayetaka utukufu katika hii dunia na kesho akhira, basi asiutafute utukufu kokote, ni mpaka arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, afuate maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, kwani utukufu wote wa dunia na akhira anayeumiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo walivyowajibu wanafiki waliposema kuwa la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'a'azzu minha al'adhall. Wanafiq aliposema mkubwa wao Ibn Salul kuwa tukifika Madina wale watukufu wenye izza watawaondoa wadhalilifu, wakajikusudia kuwa wao ndio watukufu wenye izza na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ni wadhalilifu. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu, walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin, na utukufu wote na izza ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waumini waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hilo hawalitambui na kulijua. Ibadallah, utukufu wa huu umma umepatikana kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika umma waliopita, hakuna yeyote aliyepata izza na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kuwafuata mitume wao. Allah subhanahu wa ta'ala يقول لنبيه موسى عليه الصلاة والسلام وأخيه هارون عليه الصلاة والسلام: بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Musa na Harun alayhim assalam, kwa hoja zetu zilizo wazi, hakika nyinyi na kila atakayewafuata nyinyi wawili basi ndio watakaopata nusra na ushindi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
وقال لنبيه عيسى عليه الصلاة والسلام: وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake Isa alayhi salatu wassalam kuwa mimi nitawajalia wale waliokufuata wewe Isa kuwa juu ya wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku ya kiyama. Na ndio maana ummati Muhammad wakaipata izza hii kwa sababu ya kumfuata Isa alayhi salatu wassalam aliyembashiria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakayekuja baada yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin, ewe nabii wangu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukutosheleza wewe na kila shari na kila unachokiogopa kikusibu, pamoja na wale waumini watakaokufuata wewe, Allah subhanahu wa ta'ala atawatosheleza. Kwa hizi aya tuona wazi kuwa utukufu wa kila umma waliotumiliziwa mtume wao umefungamana na wao kumfuata yule mtume aliyetumilizwa kwao. Kwa yeyote anayetaka izza katika huu umma amtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayu'izzuhu Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، كما في العزة katika huu umma ni kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika upande wa pili, udhalilifu utapatikana katika huu umma pale tutakapoacha kumfuata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam tukazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili la udhalilifu wanaoacha kuwafuata mitume wao wakazua katika dini ya Allah, si katika ummati Muhammad peke yake, bali umma wote waliopita. Hii ndiyo sababu kubwa miongoni mwa sababu za udhalilifu walioupata. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya. Musa alayhi salatu wassalam alipoacha watu wake kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, Samiri alikuwa ni sababu mzushi huyu kuharibu da'wa ya mitume wawili wa Allah subhanahu wa ta'ala, Musa na Harun. Akazua bid'a katika dini ya Allah, akazua uzushi wa kuabudu kindama, wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala watu wa Musa. Samiri akawa ni sababu ya kuwapoteza, wakaabudu kile kindama. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu hao waliofanya kitendo kiovu kama hiki, innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya, hakika wale waliokichukulia kile kindama kikawa ni Mungu anayemwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya, kitakachowapata wao ni ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na udhalilifu katika uhai wao wa dunia. Ya laiti hii aya ingeishia hapa, ingelikuwa ni hasa kwa Banu Israili waliozua uzushi huo. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala qal wakadhalika najzi almuftarin, na hivyo ndivyo tunavyowajazi wazushi katika dini ya Allah. Na hii aya ni nzito sana kwa ahlul bid'ah, waitizame watu makini.
Sababu ya umma kuwa katika udhalilifu waliokuwa nao leo ni kuacha mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafuata uzushi waliouzua watu kwa kufuata matamanio ya nafsi zao. Tukawacha qala Allahu qala rasuluhu, ikawa ni qala fulanun wa allan. Tukawacha mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika hii dini, wakafuatwa wasiokuwa na isma katika hii dini. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akilizungumza hili asema katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala وجعل الذلة والصغار على من خالف أمري، وجعل الذلة والصغار على من خالف أمري، رواه الإمام أحمد وغيره. Umejaliwa udhalilifu na utwevu kwa yoyote atakayekhalifu amri yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema. Kwa tunapokhalifu amri yake tutabaki katika udhalilifu, ibadallah, mpaka tutakaporudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala una hatari kubwa, ni sababu ya mtu kuingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك رضي الله عنه apokea asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia mji wa Madina asema, yatakallam an sharaf al-Madina man ahdatha fiha hadathan au awa muhdithan, yoyote mwenye kuzua uzushi ndani ya Madina au akamficha mzushi ndani ya Madina, fa alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in ولا يقبل منه صرف ولا عدل. والحديث متفق عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote atakayezua uzushi ndani ya mji wa Madina au akamuhifadhi mzushi katika mji huu, basi ni juu yake laana ya Allah, na laana juu yake kwa idadi ya malaika, na laana juu yake kwa idadi ya watu wote. Na Allah subhanahu wa ta'ala hatakubali kwa mja huyu faradhi wala sunna atakayoifanya. Tizama hatari ya kuzua katika dini ya Allah. Ibadallah, tukumbuke haya katika wakati ambao wengi katika watu leo wajitayarisha kwa ajili ya kuzua uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Safar utaisha, mtawakuta wengi wanaoingia katika hatari ya laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo sababu ahlu sunnati wakithirisha kuwakataza watu kutokamana bid'a kwa kuwaonea huruma wasije wakaingia katika laana ya Allah. Lakini mkabala wake tizama namna gani ummati Muhammad tunapopokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atahadharisha kutokamana kuzua katika dini ya Allah, na wengi katika sisi tumetumbukia na kuvama. Watu wamekuwa hawaelewi, anaposikia tu yale maneno wachukizwa, aambiwa qala Allahu qala rasuluhu, badala ya kunusuru maneno ya Allah na ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, amtetea shekhe wake anayemlingania katika uzushi katika dini ya Allah. Ibadallah, tuchunge sana, tuchunge sana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, fa alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in. Wallahi, anayesikia maneno mazito haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kubahatisha katika dini yake. Atajiweka mbali na chochote anayohisi harufu ya bid'a, kwa sababu aogopea kuingia katika laana aqallu shay. Lakini watu watafanya inad na kuingia katika kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kujali. Wakadhalika najzi almuftarin sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya. Na ndio maana huwezi kumuona mubtadi' isipokuwa ni dhalil, ni mdhalilifu katika uhai wa dunia, Na ndiyo hali ya ummati Muhammad leo. Na huwezi kumwona mtu anayeshikamana sunna isipokuwa izza ya sunna iko katika sura yake. Wallahi ahlu sunna la yakhafuna fillahi lawmata laim, hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu, kwa sababu izza iko katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Walhamdulillahi rabbil alamin.